Naitwa Jasiri Chinja, mtoto wa Mfalme Chinja kutoka falme ya Kaskazini. Ewe Malikia, tafadhali kwa heshima na ridhaa yako, nilikuwa naomba tupate hifadhi hapa, mimi pamoja na mke wangu, kwani katika ardhi yetu tumevamiwa na viumbe wa kutisha, viumbe jamii ya nyoka wanaoua watu wetu na kuwadhuru.
Karibu sana Jasiri, mwana wa mfalme kutokea kaskazini. Nami nitawapa hifadhi hapa kutokana na matatizo mlioyapata. Mtakapokuwa mmepata utulivu, basi mtarejea kwenye ardhi yenu. Hapana Malikia, kuna hatari. Hatuwezi kuwapokea hawa wageni. Huyu binti aliyeambatana na mwanamfalme ni binti nyoka.
Huyu anaitwa Solita, ni mpenzi wangu ambaye natarajia aje kuwa mke wangu. Ndiyo, ukweli yeye ni binti nyoka, lakini mimi na yeye tumeishi kwa amani na upendo sana, na ndiyo maana tumeamua kuacha jamii zetu wote kwa pamoja ili tuje tuanze maisha mapya mimi na yeye. Huyu ni mpenzi wangu na ninampenda sana, na wala hana madhara ya aina yoyote ile. Anaishi na binadamu vizuri tu.
Shoga zangu, mimi kweli mwenzenu nyoka jamani. Sema sina baya, sina mbambamba, sina ugomvi na mtu. Mimi mwenzenu nina udhaifu wangu, mapenzi tu yananitesa. Ndio maana nimewatoroka hadi familia yangu kwa sababu ya Jasiri wangu, ananiwasha kwenye roho. Jamani, naomba mtupe hifadhi. Wenzenu tulikuwa polini huko, polini hakuna hata ladha ya mapenzi. Tunaiba masongi hadi tunachoka, vyakula hamna. Tusaidieni jamani, mi nyoka ila sina baya.
Zinduna kipenzi, habari gani? Nimekutafuta kila mahali hadi nimekuja kujua hapo unapoishi. Ilikuwa kazi kweli kweli. Kipenzi changu, tumepotezana ghafla jamani. Ilikuwa hata sijui na kuonea wapi.
We unataka kuonana na nani? We kweli una akili. Mi mwenzako nilikupendaga kwa sababu ulikuwa waziri mkuu. Ushatimuliwa kwenye kasri, huna maajabu. Nkupeleke wapi? Na hizo ndevu zako kama stiliwaya za kusugulia sufuria bovu. Toka hapa na ili wigi nilinunua kwa sababu yako. Nimesikia unagonga hodi nikaenda kulivaa. Sitaki kukuona, sitaki kuonana na wewe. Ntoke mbele.
Zinduna mpenzi, yaani imefikia hatua unanisaliti, unanikataa kwa kuwa tu mimi sio waziri mkuu, na umeenda kunivalia kabisa. Mungu usinione, unanitesa mpenzi. Mimi mwenzako nilishanogewa na huba lako, na kumbuka nilikuwa tayari kwa lolote kwa sababu yako.
Makubwa jongo. Sasa ulichonogewa wewe nini? Mtu nimekupa mara moja, ningekupa mara saba, si ungekufa? Nakwambiaje, mi mwenzako kila kitu nafanya kwa maslahi. Hapa sasa biashara haina maslahi. Nimekwambia ondoka. Wewe ujana wako ule na nani? Eti uzee ndo ujumalizie kwangu. Eti mpenzi wangu nimekumisi. Toka bwana mwenzako, mimi nataka vijana wenzangu. Wewe nilikuwa na malengo na wewe ashafeli. Jamani, jamani, emkwa tutulie. Mkwe wangu kipenzi, karibu sana. Kaa chini, asikuchanganye mwanamke. Mimi kama mamake nakutambua baba.
Manake yeye mwenyewe alinitambulisha. Akanambia sasa hivi nina mume na bwana waziri mkuu. Sasa nachokukatilia hapa nini? Kaa chini baba, umefika ukweni.
Oh, mama mkwe, afadhali hata umeliona hili. Huyu binti yako alitaka kunipa jakara roho, anitoe roho na uzee huu. Mimi mwenzake sili nkalala usingizi ukapita. Ninavyokuambia tafarani, muda wote namuwaza yeye. Sasa hapa anataka kunikataa kirahisi rahisi kama hivi vipi? Mimi siwezi kumuelewa. Yaani mimi hapa nipo kama ruba, nimeganda nimegandiana.
Oh, kumbe vizuri sana sasa. Kumbe we mama mtu mzima anataka wewe na yeye mwende mkagandane kama ruba. Wewe si unatafuta mtu wa kumganda. Huyo alikukaribisha sasa ndo mwambie muondoke mkagandane. Mimi mpango na wewe sina. Ukataliwe vipi? Huyo kwanza mama huyo ninavyokuambia mjane. Nikupe siri, mama mjane anatafuta bwana kwa udi na uvumba. Anataka kukaribisha hapa, baadaye ale nyama ya mtoto wake. Sasa sitaki yote yatokee, na wakabidhisha. Huyo mama wa kwako mchukue mkagandane kama ruba. Wewe Zinduna unanitusi. Yaani mimi niende kugandana na huyo baba kivipi? Kivipi vipi? Kumbe unajua vizuri huyu baba mtu mzima, halafu ulikuwa unanisakizia mimi. We kweli mama mshenzi, nakwambia nenda ukagandane naye akakupe kitu cha mnesoneso.
Zinduna, mbona unamtukana mama yako?
Asha kumsi matusi. We matusi unayajua? Unayajua matusi? Au unataka ndo nataka na we mama mkaonyeshane matusi? Mimi nimemtukana nani hapa? Emtoka, nimekwambia kama huna la kujadili na mimi, mimi naondoka zangu. Kwanza mida hii muda sina wa kujadiliana na watu wajinga. Watu mmekaa baada mkae wazee mliwazane, jitu zima linanitaka toto kama mimi. We mimi utaniweza? Utaniweza? Au unataka ufie kifuani nipate kesi? Mandevu yale utazani mkutano wa nzi. Haya baba, Waswahili wana msemo wao wanasema ukiachwa achika. Manake hapa sasa tunakula kubwa wote. We baba fanya uende, mi siko tena upande wako. He, manake ya maneno mimi mwenyewe ananikoroboa, nisije nikafanya maamuzi magumu nikampa mtu razi akawe chizi. Sitaki kupata lawama.